Hapo jana Kasongo ametuma Susan Kihika na bwana yake anaitwa Mburu, wakatoa pesa wakapatia mjumbe anaitwa Samuel Arama, wakatupiga na mawe, wakatupiga na mashoka, walitaka kutuua, lakini Mungu ako kwa kiti yake, hakufaulu kuua sisi. Tuko hapa Njoro leo. Harambee! Harambee! Leo usiku huyu mama anaitwa Charity Kathambi alikuwa anatafuta vijana ati wakuje wapige Riggy G, ati asifike Njoro. Tukamwambia wewe mama, wewe utaenda nyumbani. Harambee! Kathambi aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Huyu mama anaitwa Charity Kathambi. Ngoja vuvuzela. Mimi nilikuja hapa nikampigia kampeni, kweli ama uongo? Siku Ruto aliamua kunifukuza, ndio jamii yetu ibaki bila kiongozi, ndio atumalize. Ruto alifukuza Riggy G, ndio watu ya mlima wabaki bila kiongozi, amalize jamii yetu. Huyu Kathambi nikamuuliza, watu ya jamii yangu walikupatia kura, kwa nini unaambiwa na Kasongo unipeleke nyumbani? Huyu Kathambi akaweka signature, akanifukuza, akanitoa kwa kiti. Aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Kuna Kathambi mtambea kura hapa? Kathambi atapata kura hapa? Aende asiende? Wangapi wanasema Kathambi ni msaliti, ni msaliti, ni msaliti, ni msaliti? Akwende. Nĩguo andũ aitũ ithe ndatũkunyanĩire, no mũmũhe kura ainũke kana ndakainũke? Nĩ mũgũthura mũndũ mwega ũtangĩendia rũrĩrĩ, ũkũrũgama na nyũmba itũ, ũkũrũgama na gĩtĩo gitũ. Nĩ mũronire andũ a Karau ũrĩa marekire, maracokia gĩtĩo kĩa Mũgĩkũyũ, atĩ Mũgĩkũyũ ti mũmaraya wa mbeca. Andũ a Njoro inyuĩ no mwendie rũrĩrĩ, no mwendie rũrĩrĩ. Ndauga harambee mũkauga tũtikendia rũrĩrĩ, nĩguo Kasongo aigua arĩ kũrĩa arĩ, nĩguo harambee, harambee, harambee. Inyuĩ andũ a Njoro, inyuĩ nĩ imũĩ gũtũkĩra, ũkanyuĩrĩire rĩ, nĩoĩ karĩ kĩ? Inyuĩ ndarĩ gũkũ na Kasongo, ndamũheaga ũhoro ngona mũkirĩte, kumba nĩ mwamenyaga ti mũndũ mwega. Mwagire kũnjĩra nĩkĩ ma? Mwagire kũnjĩra nĩkĩ? Mwagire kũnjĩra nĩkĩ? Eh? Inyuĩ nĩ mwamenyaga ti mũndũ mwe? Ũkanyuĩrĩire nĩoĩ karĩ kĩ? No nake Mũgĩkũyũ augaga gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩte agĩka atĩa? Andũ aitũ nĩ tũgacokia kara harĩa karũmĩirwo. Andũ aitũ no tũtahĩke tũrĩe matahĩko. Nĩ tũkũinũkia Kasongo na Susan wa Kĩhĩka, mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Susan wa Kĩhĩka kũrĩa Karau mena Gĩkaria nĩo matũmire anake makĩũraga andũ erĩ na makĩnyita atimia kĩa hinya. Ndamũria andũ a Njoro, Susan Kĩhĩka ndakanone kura ona ĩmwe ya nyũmba itũ. Nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Harambee, harambee. Arabu kwĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Lee Kinyanjui, nĩ mũndũ wa Kasongo, mararĩa nake, maratũhinyĩrĩria hamwe, agĩciria nĩ mũũgĩ mũno, ena warota wa mabũkũ, atĩ aikare gwa Kasongo, atĩ ndagĩka ya mũico aume, atĩ oke Nyaikuru, atĩ mũmũtue ngavana. No mwĩtĩkĩre? No mwĩtĩkĩre? Harambee. Ya mwisho na nimalizie, ndio nipatie viongozi. Mimi nataka niongee nikiwa hapa Nakuru. Nimeona hii vijana ya Kasongo wakijaribu kutisha sisi, ate lazima tufuate Ruto, ate kwa sababu jamii yetu iko kila pahali Kenya. Hiyo ni kujaribu kuuzia sisi uoga. Sisi watu ya Njoro wako hapa kwa haki yao kama Wakenya, na hakuna mtu atatisha jamii yetu. Harambee! Lakini uzuri, majamii wengine ikiwemo jamii ya Wakalenjin wanalalamika kama nyinyi, hakuna kitu Kasongo amewafanyia.
Na wameniambia Wakalenjin, Ruto akishindwa hawatakubali kutoa vita kupiga Wakenya wenzao, na hao wamekubaliana namna hiyo. Harambee! Harambee! Mimi nataka nitoe shukurani kwa jamii ya Wakipsigis wale wamekuja kuniona wakaniambia Ruto akifukuzwa aende nyumbani, hawatakubali kutumika na Ruto kutoa vita kupiga Wakenya wengine, kwa sababu hata hao wameumia kama Wakenya wengine. Harambee! Kwa hivyo mimi nauliza hapa Nakuru, Nakuru ni uso wa Kenya, tuko na majamii wengi. Naomba watu wangu tukae kwa amani na kila jamii, tukae na Wakalenjin, tupendane, tukae na kila mtu kwa amani, kwa sababu sisi zote ni Wakenya. Tumekubaliana? Harambee! Andũ a Njoro mũrĩ o kuo? Mũrĩ o kuo nyũmba? Niĩ nĩ njũĩ ngwĩraga Seneta Methu Gĩtungati, ndamwĩra atĩrĩrĩ, okorwo nĩ kũrĩ andũ a rũrĩrĩ, andũ a nyũmba itũ nĩ andũ a Njoro. Na ndamwĩra Methu, tondũ nĩ ndĩrakũrera ũtuĩke mũtongoria wa rũrĩrĩ, ndĩrenda ũke ũmenyane na andũ a rũrĩrĩ, na andũ a rũrĩrĩ biũ nĩ andũ a Njoro arĩa matangĩendia nyũmba itũ. Harambee! Ndauga harambee muge tũtikwendia rũrĩrĩ. Harambee! Harambee! Ndĩrenda kũmwĩtĩra kĩmwana gĩakwa Gĩtungati kĩrĩa ndĩrarera, kĩrĩa ndĩraharĩria nĩgetha kĩmenyerere rũrĩrĩ, Seneta wa Nyandarua Mheshimiwa John Methu.
Njoro oye! Njoro oye! Njoro oye! Njoro harambee! Njoro harambee! Njoro harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Wacha nione watu wa Njoro anasema aende, aende, aende. Asanteni sana. Mimi naomba wenye mabango muweke chini nionane na watu ya Njoro. Kwa heshima tuweke chini polepole, tuweke chini polepole, tuweke chini polepole, tuweke hii polepole, tuweke polepole, tuonane sawa sawa. Hapo ndio Njoro. Ni Njoro. Mnatokeanga namna hii. Party leader ameniambia hapa ndio headquarter ya Itungati. Njoro ndio headquarter ya Itungati. Njoro ndio headquarter ya Itungati. Unajua sijawahi kuja mkutano hapa Njoro. Mnatokeanga namna hii. Tumetembea Kenya mzima. Tulikuwa Mombasa wakasema one term. Tulikuwa Nairobi wakasema one term. Tulienda Western wakasema one term. Tulikuwa Nakuru jana wakasema one term. Hapa Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? William Ruto aende asiende? Afike nyumbani asifike? Asafiri asisafiri? Wacha nione watu wanasema asafiri, asafiri. Bas, I think hapo tunaelewana sawa sawa. Mimi ndio John Methu, seneta wa Nyandarua. Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Ndo wacha nione watu wanasema anyolewe, anyolewe, anyolewe. Wacha nione watu wanasema asinyolewe, asinyolewe. Nimefurahi sana kufika hapa Njoro. Na mimi naomba watu wa Vuvuzela mnikubali niseme kwa dakika moja.